Kwanza sasa hivi kuna system ya uchaguzi. Uchaguzi unatakiwa kuwa na amani, na uchaguzi kila mmoja anaruhusiwa kupiga kura kwa weledi, sawa,
Ndio.
Ni haki ya kila Mtanzania.
Mtanzania. Na hiyo ni na tarehe 29 nadhani hivyo imeandikwa hivyo. Kwa hiyo sio kwenda kuna maandamano, naimaanisha ukishasema maandamano na maana kuna majambazi, wezi watakuja tu watatuibia njiani. Sasa wewe usiingilie serikali system zao. Cha msingi nenda kapiga kura tu. Kura ni yake kila Mtanzania. Nenda pale, piga wino wako, piga saini yako, kila kitu. Afu at the end of the picture tutajua kila kitu kinachoendelea pale, nani bingwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuchaguliwa akawa uongo bwana. Mimi ninavyodhani lazima watu wajitokeze na tujali sana mazingira ya maisha yetu ya kila siku, kwa sababu kumbuka utakapoenda kuandamana, kwa mfano ukienda kuandamana, mimi la kwangu ni hilo kubwa. Utakapoenda kuandamana, kumbuka nyumbani umemwacha nani. Kuna mwingine ana mbele wala nyuma, ndio anataka kuandamana kwa sababu hajaenda shule, haelewi nini maana ya taifa, hajui chochote. Kwa maana hiyo, kuna watu wengine wanatoka nchi za nje huko wanatuchana tu, wana jamaa miusho. Sio kweli. Hakikisha kwamba nyumbani kwenu kwanza kuna wajukuu, kuna pengine kuna wengine wana wazazi. Taifa watakuja kuliharibu kwa sababu gani? Wanataka kuja kupola vitu. Kumbukeni kuna government na polisi na jeshi. Jeshi na polisi hawezi kukubaliana na hili swala. Mimi nawaomba tu wananchi wenzangu tu, nikiwa kama Mtanzania ambaye naandika kitu, wewe usikilize sana huu muziki kwa undani, alafu wajipe majibu wenyewe. Siku ya kupiga kura mnatakiwa mwende mkapiga kura kwa weledi. Tarehe 29 iko huru kwa kila Mtanzania. Sisi nchi yetu haijawahi kupigana sana na hatutaki. Kwa sababu gani? Sisi ndio ni amani peke yetu ninavyoona mimi. Kwa hiyo wajitahidi hivyo, watafute kiongozi ambao wanamuona huyu hapa ni bora, akasaini, angalau tupate sasa watu ambao weledi kabisa, hii nchi ni ya kwao, wao ndio ni weledi wa huo. Sasa sio ugomvi, ugomvi wengine si hatupendi. Ugomvi hatupendi kwa sababu mtaharibu nchi. Nchi wangeiharibu wazee, sio sisi hapa.
Jana na leo. Jana na leo.